Yes, praise God. I want to take this opportunity to welcome back to my YouTube channel. Feel at home. If you are new, please just subscribe to this YouTube channel. I want also to thank those who have already subscribed, those who have just watched my videos. May God bless you abundantly. Actually, mahali tumefika yote ni kwa ajili ya support yenu na Mungu. So I like to thank you so much. Now, leo ningependa tuzungumzie hasira, roho ya hasira. Anger, it just a spirit, hiyo ni roho. Na ya kwamba kila mtu, you are observing me, mimi ambaye ninaongea, huwa tunakasirika. Each and every human being, sometimes you come up, you are angry with anger. Lakini kila ambacho kinamatter sana ni kweli unakasirika, lakini vile ambavyo una yale matendo ambayo unatenda wakati uko na hasira, it is what matters a lot. The action you take, the words you speak when you are angry matters a lot. Lakini kila ambacho ningependa kukuambia that ukiwa umekasirika, tafadhali usiwe mwepesi wa kufanya uamuzi. Ya kwamba watu wengi hasira zimefanya tumepoteza vitu vingi katika maisha. Hasira zimefanya ya kwamba wengine wameacha kazi, wengine ya kwamba hata katika mandoa wametoroka, wameacha na wazee ama mzee ameacha bibi because of hasira. Wazazi wamepoteza uhusiano na watoto wao kwa sababu ya hasira. Watu wengi wameharibu vitu za nyumba. Umesikia oh, mzee amepasua TV, mama amepasua TV, ama mtu amechomea watoto kwa nyumba because ya hasira. Katika viongozi kuna uamuzi ingine viongozi huwa wanachukua wakiwa na hasira ambayo inaleta majuto baadaye. So my viewers, kila ambacho ningependa kukuambia ya kwamba hasira inaweza fanya upoteze vitu vingi katika maisha. Hasira inaweza fanya upoteze baraka zako, haswa wakati ambapo ninazungumza between you and God, that when you become angry, ya kwamba kuna some of the things you lose kwa Mungu. Wakati ambapo unachukua uamuzi ukiwa na hasira, tafadhali chunga sana, because hiyo hasira inaweza fanya uhusiano wako na Mungu ukafanya nini? Ukaweze kupotea, ukaweze kupotea.
Mila naomba.
So please, tafadhali watu wa Mungu. Na this time I want to talk about Moses. Moses. Wengi tunajua Moses. Moses ndiye alitoa wana Israeli katika nchi ya utumwa Misri, na alikuwa anawaleta to the promised land. Lakini kumbuka, hasira ilifanya Moses hakufika katika ule mji, the promised land, kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya kufanya uamuzi akiwa na hasira. So tafadhali, hasira inaweza fanya usifikie baraka zako. Kila mtu Mungu angependa mbariki, lakini ile uamuzi ambao unachukua wakati uko na hasira inaweza sababisha usipokee baraka kutoka kwa Mungu. Tuangalie kitabu cha Kutoka pale 32 pale 19. Biblia inasema hata alipo yakaribia marango akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Praise God. Ya kwamba Musa alipokuwa ameenda mlimani kukutana na Mungu, Wanaisraeli wakangojea, hakurudi haraka. So wakamkusanya Aaron because yeye ndiye alikuwa msaidizi wa Musa, wakamwambia tunataka utuundie kakalfu, kitu ambacho tutaabudu. Though, now Aaron kwa sababu ya ile msukumo na kukosa hekima vile ambavyo angewaambia, Ya kwamba akawaambia wakusanye hizo gold rings nini zile ambazo walitoka nayo kule, na wakazimelt wakaform a calf. Kwa hivyo Musa akiwa mbali akirudi akatazama akaona, hey, kuna sherehe, kuna shangwe because walikuwa wamemaliza kuitengeneza, sasa they have started worshiping it. Kwanza Mungu akamwambia Musa, ni nini ninasikia kule? Hebu enda ukaweze kutazama wale watu. Now when Musa came, he find that they have formed a gold calf. Gold calf. But pale 19 inasema ya kwamba hata alipoyakaribia malango akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka. Hasira ikawaka. Watu wa Mungu, kukasirika ni kawaida, lakini tafadhali let us control our anger. Hasira isitushinde, wala sisi tuishinde hasira. Praise God. Hasira ya Musa ikawaka moto. Na tazama ile tablet ambayo ilikuwa na sheria akaiangusha chini kwa sababu ya hasira. Wewe, hasira huwa inakushika, unapata umeangusha TV, umepiga mtoto vibaya, umefanya nini, that is bad, itakuletea madhara. Let us control our anger. Ya kwamba akavivunja chini ya mlima, akaiangusha. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Akaitua ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao. Hiyo ni hasira ya kwamba ile ndama waliokuwa akaimelt, akisha imelt akaweka maji akawakunyisha. Hiyo ni hasira. Hasira, watu wa Mungu, tupigane na roho ya hasira. Hata mimi ambayo ninaongea, kuna madhara mengi ambayo hasira imeniletea. Kuna vitu mingi nimepoteza kwa sababu ya hasira. Na ndiposa nimeamua nikuambie siku ya leo, because ninajua, I know what I'm telling you, ya kwamba hasira inaweza fanya upoteze vitu mingi. Hasira inaweza fanya ulete madhara kwa watu wengine, kwa mtoto wako, mke wako ama mume wako. Hasira imefanya bibi ameua mume, labda amesikia ako na mpango wa kando, akaamua leo ninafanya ABCD. Katika maruninga tumeona bibi ametoa sehemu za siri za mzee. Why? Because ya hasira. Amesikia huyu mtu ako na mpango wa kando ama amempata naye, akafanya uamuzi akiwa na hasira. Wakati ambapo unatembea kule korokoroni wapi, utapata watu wengi wamewekwa ndani kwa kufanya uamuzi wakiwa na hasira. Mwingine labda mtoto amemkosea, akaamua kumuua. Mwingine mzee amemkosea, akaamua kumdunga visu. Mwingine mama amemkosea, akaamua kumpiga risasi kwa sababu ya hasira. Na kile nimekuambia, kila mtu huwa anakasirika, lakini the way you control your anger, vile ambavyo unaicontrol, unaielekeza ile matendo unatenda ukiwa na hasira. And the best thing to do when you are angry, tafadhali keep quiet, tafadhali toka katika ile maeneo ya situation, ile mahali ambapo umekosewa, toka kidogo, enda zunguka, utarudi kama mambo imetulia. Epuka kuongea mingi wakati uko na hasira. Epuka like kufanya uamuzi wakati uko na hasira. Tulia, tulia, cool down. Hasira iishe, then ondoka, fanya ile uamuzi ambao utafanya ukiwa sober. Because when you are angry, like tuseme mtu ambaye amefanya uamuzi akiwa mlevi, ukimuuliza akiwa sober, saa zingine huwa anakataa.
Anasema sio yeye. So please, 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 God's people, hasira ni mbaya sana. Na unaona vile ambavyo Moses alifanya, akakuja akapata kitu ya kwanza, tablet ikaanguka ikiwa na zile agano, ile jiwe ambalo alikuwa amepewa. Mungu mwenyewe ameandika sheria pale. We unataka kuniambia Mungu alipotazama hiyo hakuumia, hakukasirika pia eh? Wewe umefanya, umetuma mtu, hata kama walikuwa wameform miungu, kuna vile angesuluhisha hilo tatizo katika njia ya hekima. Na ndiposa Solomon akamwambia Mungu, nipe hekima, because alijua wale watu ambao Mungu anataka aongoze zile mienendo zao. Kwa hivyo tafadhali, watu wa Mungu, maybe ninaongea na kiongozi, maybe ninaongea na mtumishi wa Mungu, tafadhali, tafadhali pigana na roho ya hasira na Mungu atakubariki.